Unaelewa unavyotembelea, unaelewa tabia zako, maana mbegu ni kila kitu ambacho unaweza ukajichukulia au unaweza ukafanya katika maisha yako. Kuna mbegu, chuki ni mbegu, ukahaba ni mbegu, uchawi ni mbegu, majivuno na kiburi ni mbegu, uchoyo ni mbegu. Maana kuna watu wengine na kuna watu mara nyingi tunapohubiri sisi wachungaji, ninasema sisi na mimi, mara nyingi tunapohubiri tunaambia watu kwamba uchawi ni dhambi, ulevi ni dhambi, lakini pia huwa hatuhubirii watu kama ulafi pia ni dhambi. Maana mtu anapokula bila kipimo ni dhambi. Wewe mtu mmoja chapati 10, chapati 12 ni dhambi. Maana maandiko yameandika kwamba ulafi pia ni nini? Ni dhambi. Uchoyo ni dhambi. Kile ambacho ulicho nacho share na wengine.
Amena.
Maana wakati Elisha alipoenda kwa yule mama Mshunami, anamwambia nitengenezee tafadhali na kuomba. Mama anamwambia nimebaki, na amesema ukweli, lakini kuna wengine hata akiombwa kaunga na jirani hawezi kumpa na hii kategori, na vile hii kategori imekuja imefanya watu kuwa wachoyo, hata wamama. Mwenye anaingia kwa jiko ndio ana mahesabu. Kulikuwa na mzee mmoja tulikuwa naishi naye kwetu, alikuwa na tabia ya kuhesabu minofu ya nyama. Kinyango anakata anakata anakata, alafu anaambia mama, tumehesabu iko ngapi? Iko 8. Sasa mchana tunakula 4, jioni tunakula 4. Sasa mama akawa anashindwa asaidie. Kuna familia nyingine ambayo alifaa awe naisaidia. Mama akapiga mahesabu, huyu mzee ataniona niko boya. Na unajua sheria nyingi ambazo huwa tunawekea wamama ndani ya nyumba ndo zinafanyaga wamama wanaonekana ni wabaya. Kumbe ni sheria mzee amefanya nini? Ameweka. Sasa ule mama akasema isiwe tabu, baba, ine mchana ine jioni. Sasa akaingia ile ine ya mchana mara mbili, anakata kila kinyango anaenea mbo ine ine mchana ine jioni, na huko kuna nini? Ine ingine ya mchana na ine ingine ya jioni ya kusaidia watu wasiojiweza. Hiyo nyumba ilibarikiwa kwa sababu ya mama. Huyu jirani alikuwa na shida na ziki, lakini sasa Mungu akamuinua ndani ya huyu jirani, watoto wawili wakapata resettlement, wakaenda Marekani. Mtu wa kwanza walianza kumfikiria mama jirani aliyekuwa anatuibia chakula. Ile baraka ilipokuja, mzee alishtuka, wewe wametukumbuka. Hao walikuwa majirani wazuri. Akasema sio majirani wazuri, tulipanda mbegu. Maana vile ulivyokuwa unanipangia nihesabilia nyama, nilikuwa nafanya bajeti pia ya hawa watoto nao wafanye nini, waishi. Na bila mimi kufanya hivyo hawa wasingeishi. Baba alishangaa, kumbe nilikuwa mtu muovu. Kwa hiyo kile ambacho unachopanda kwa jirani, kwa watoto wako, hicho hicho ndicho unavuna. Na hata kuna wamama ambao na wazazi wengine tuko inakuja kwa kanisa, wachungaji wanasuluhisha mpaka wanachoka, inapelekwa kwa wazazi wanasuluhisha mpaka wanasema bora ingeisha hiyo ndoa ili watu wapumue, kwa sababu tumepanda mbegu mbaya ndani ya watoto. Unasikia mtoto wangu, unasikia, usikuwe naongea na huyu ule baba yako mkubwa ule ndo aliuaga nani? Aliuaga ule mtoto wenu ule mdogo wako, yeye ndo alimuuaga. Hiyo mbegu umepanda haiwezi kufanya nini? Haiwezi kuisha kamwe. Mtoto atakomaa. Watoto wa nani? Wa mchawi. Na watoto wa mchawi ni wa nani? Ni wachawi watoto. Kwa hiyo kile unachopanda hicho hicho ndicho wewe utafanya nini? Utavuna.
Hakuna vile ukosane na mtu alafu unakuja hapa kwa kanisa chibarabadabara na bashandaraga, Bwana unibariki, nitatoka nitainuliwa kwenye viwango. Unarukaruka na huku umeacha umekosana na jirani. Hiyo maombi ni fake na hakuna mahali inaenda.
Kabisa.
Unajua watu hawataki kuambiwa ukweli, na asilimia kubwa wale wanaojiweka hivyo, washirika sana, Wakristo sana, ndio wanafiki wakubwa. Hiyo ni mbegu ya unafiki iko ndani yao. Tengeneza, ambia jirani yako tengeneza. Panda mbegu ya upendo kati yako na wengine. Panda mbegu ya upendo kati ya watumishi na watumishi. Panda mbegu ya upendo kati ya watoto. Panda mbegu ya upendo kati ya makundi. Wacha niwaambie, wakati tukiwa tunaongoza kanisa la Bethel, tulikuwa na makundi haya manne. Ngumi kidogo ilikuwa inarushwa. Hiyo makwaya nne. Hawa ndo wanapendwa na Pasta Madogo. Hawa ndo wa Pasta Amani. Hawa ndo wa fulani. Hawa ndo. Sasa unakuta ni vitu upate kaaliko useme sasa nitoke na kabendi au nitoke na kakwaya ka watoto, inakuwa ni shida. Tunafanya kazi ya Mungu na lazima tushirikiane. Haleluya. Lazima tufanye nini? Tushirikiane. Unafiki hauhitajiki ndani ya kanisa. Tuambiane ukweli. Hapa ndugu, umenikosea enyewe. Nilisikia nimeumia. Na kuna watu wako na tabia ya kwamba yeye ndo anaweza kuombwa msamaha. Unakuta na ndio washirika walivyo. Achelewe wiki mbili, mbona mchungaji hakuja kuniangalia? Labda huko kwenu ikwangi, kule kwetu sisi vile. Oh, kumbe na huko mchungaji hakuja kuniangalia, hiyo kanisa sitaenda, ni kanisa ya watu wasio na upendo. Wewe umetembelea wangapi? Kwani wewe huwezi tembelea mchungaji? Na mchungaji akasema asante Bwana. Tembelea mchungaji, mtie moyo, omba pamoja naye, omba pamoja na mke wake. Sio mchungaji kwa milango ya watu, na akifika kwako leo akuje kesho, mchungaji naye anazidi huku kategori, kila siku awe natembea, anakuja huku anakuja kule. Haleluya. Tabia ya kutembeleana, na si kutembeleana wakati wa chakula, kwa sababu kuna wengine mchungaji alisemaga tuwe natembeleana. Sasa ile wakati unaangalia kama inakuwa masaa 6 hivi, naelekea kama na nusu, ndo unakuja unaanza sasa maneno ya upako. Tembea masaa ambayo itakuruhusu pia wewe upate mkate kwako na wale wengine wapate mkate kwao. Haleluya. Haleluya. Wacha kutembelea watu ndo saa 12 unakuwa pale, stori zinaanzwa na unajua kuna mambo mengine hata wacha niwaguse tu wa mama, ni mama zangu lakini nawagusa. Stori zingine hata hazina msingi, mnajisahau kama nyinyi ni Wakristo. Stori zinaanza na mwanaume wa fulani ako hivi na yule wa fulani naye anatoka na fulani, kuliko kukutanana kwa nafasi ile mnapata ile opportunity, mwitumie kwa maombi.
Kabisa.
Mama, nimekuja kwako leo, sina mambo mengi, nimejisikia hamu ya kuja kwako. Nataka tuingie ndani at least hata dakika 10 tuombe. Wazee pia tushikane mikono, sio kushikana mikono juu ya kununuliana energy. Tushikane mikono pia tunapokutanana, tutiane nguvu.
Kweli.
Mbegu. Na mbegu unaweza ipanda kwa maneno. Mbegu unaweza ipanda kwa hasira, kwa kitu tu umebadilika na utaki hata kuonana na fulani. Kuna mtu hata unaweza kutana naye kwa barabara, umpe salamu, anakuambia sitaki salamu yako.
Kweli baba.
Fulani, jambo, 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 jambo ya nini? Jambo ya nini? Ni mtu anapita tu majambo, majambo, majambo. Jambo nayo inakuwa mbaya.
Na hakuna kitu kikubwa kama salamu. Sio sisi Wakristo tukutane, Bwana Yesu asifiwe. Kwani Bwana Yesu asifiwe ni salamu? Salamu ndugu, mko wazima? Bwana asifiwe. Unaona mahali Bwana asifiwe imetokana, ni kitu ambacho kinatuwezesha, kinatufungulia uhusiano, ukurasa wa sisi kuwa na uhusiano na watu wengine. Hautakuwa na uhusiano na mtu, utakuja tu kama hao wengine ambao tunawaonaga wale wanaombaomba, wewe saidia bwana, hey, saidia, ni yangu mimi nikupe, sitakupa. Haleluya. Maana lazima ufungue mlango wa mawasiliano wewe na mtu. Nilikuwa kwa senta ya village tu hapo. Kuna ka Sudanizi ka kijana kadogo kalinikosha. Kalikuja, mtumishi wa Mungu, jambo, habari ya nyumbani, habari ya familia. Sisi pia tunashukuru, tuko salama kabisa, tunaendelea vizuri. Na nakuonaga unaendaga village 3, unaendaga kanisa huko, ate na, ni huko kanisa iko. Nashukuru sana, siku nyingine nitaenda kukutembelea. Lakini baba nilikuwa na shida. Lakini baba nilikuwa na nini? Tayari ameshajenga daraja. Nyumbani hatuna nini? Hatuna chakula. Tuko na kanani na majani ambayo tumepanda pale, lakini hatuna kaunga. Sijanunua niende kukopa unga. Nikarudi ninaenda kukopa unga ambayo mimi sikutarajia, kwa sababu amefungua nini? Ukurasa. Sio ambia mtu Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, na alikuona jana ulikuwa umesimama na mwanamke kando ya nani ya laki. Hiyo Bwana Yesu